Your one and only activist, jina kubwa. Vipi bro?
Nashukuru bro.
Siku nyingi.
Siku mingi sana. Umenitupa bro, lakini nashukuru Mungu tumepatana. Uko vipi lakini?
Niko poa kabisa. Of course, Rais, I had to look for you because of what's happening right now in Kenya.
Yes.
Na tukianza kwanza hata bila kuharibu muda. Today kuna participation ya the impeachment of the Deputy President Rigathi Gachagua.
Yes.
Are you going to be there?
I support the impeachment of anyone in this government, whether ni MCA, President, Gachagua, I will be part and parcel of that impeachment. And it is something we want to use to impeach both the president and the deputy president. So I mean, I support. I support with an intention. Wakiitable hivi wanaenda wote.
Imesemekana kwamba impeaching the deputy president is not enough. The president also has to go. And sijui, do you think Kenyans are even willing, are they even serious to make sure that this happens?
Me, I've never seen a hashtag written Gachagua must go. Tangu nizaliwe. Inakwanga Ruto must go. So the impeachment is a good strategy, it's a good excuse. My MPs wakishaingia kwa parliament, si kutakuwa na quorum. Unaona wameshakuwa mobilized. Wakiingia kwa parliament, we'll surround the parliament hata for 8 days, hata for 48 hours, hawatatoka. We'll surround it. Hawatatoka. Wakimaliza kuimpeach Gachagua, tunamwambia sasa muendelee, muimpeach Ruto. Juu it is the presidency. That is what the constitution of 2010 introduced. Ruto na Gachagua ni the presidency. Huwezi wa separate. Huwezi separate. Huwezi wa separate. So it's the presidency. So Ruto must go, Gachagua must go. Both, impeach both.
And Eric Omondi, going through your social media, on 20th is this month, Mashujaa Day.
Mashujaa Day.
What's happening? Unapanga kitu fulani?
Mashujaa Day tutakuwa Uhuru Park kuanzia saa 3 hadi saa 11. Tutakuwa na sherehe, tutakuwa tuki celebrate wale mashujaa ambao walikufa wakipigania nchi ya Kenya. Hawa mashujaa tunaheshimu wale wa kwanza, kina Dedan Kimathi, Jomo Kenyatta, Oginga Odinga, Bildad Kaggia. Wale ni mashujaa waliopigania Kenya. Hawa pia ni mashujaa walio walikufa wakipigania nchi yao, a better country. So we'll be celebrating them at Uhuru Park. We have contacted all their families, their mothers, their fathers. Hao ndio watakuwa pale dignitaries. Hao ndio wataongea. We'll celebrate them and once we grab power, because we are going to grab power by force from this crooked, from this outdated, from this old and analog government. We are going to rename major streets. Tutaita pale unaona inaitwa Rex Avenue. Ukigeuka hivi unagongana na Kennedy Onyango Road. Ukienda kuteremka hivi unapatana na huyu mwingine anaitwa Basil Street. We are going to rename those streets. Venye tunamheshimu ule anaitwa Dedan Kimathi amesimama pale karibu na Hilton hivi. Pia sisi tutaweka, tukishachukua serikali tutaweka Rex, yeye atakuwa uko hivi, kuna statue ako hivi, ameanguka nayo, because these are people who shed blood and died while fighting for a better Kenya. So every generation has its heroes. Sisi pia tuko na wetu, tunaheshimu wale, lakini tunaheshimu hawa. So 20th October we'll have a parallel concurrent mashujaa. Wale wakicelebrate, jua na celebrate nini, jua wale ndo waliua hawa. Unaelewa? Sijui watakuwa na celebrate nini. Wakicelebrate huko tutakuwa na celebrate hapa. So it will be parallel.
Yesterday marked 100 days since the Gen Z protest, or rather the protesters invaded parliament. Ever since the invasion, how has the journey been? Do you think Kenyans washafika? You are part of the people who have been vocal against the government. What's happening next?
The government is fueling, the government is sponsoring anger. The government is inachemka. It's boiling nicely. Courtesy in partnership with the government of Ruto. Ukiamka asubuhi, gazeti pa, Twitter pa, you cannot turn anywhere and not see bad news or sad news. Ukienda kwa hospitali, NHIF haiwork. Ukienda shule, lecturers hawako. Ukienda airport, unapata watu wako strike. Ukienda kuchukua Uber, hawako.
Ukienda kupeleka mtoto shule, watoto wanachomeka kwa shule. Ukienda, there is nowhere to hide. So God is not with this government. God himself has rejected this government. Wanasemanga when the wicked rule, yeah, people suffer. Yeah, nimeparaphrase, iko hapo kwa Proverbs. When the wicked rule, people suffer. So nothing is going good. Everything they touch inaharibika. So mimi naomba Rais Ruto pamoja na Deputy Gachagua kwa mwendo wa aste aste wavuke sakafu, watoke upande wa serikali wakuje upande wa resignation katika hiyo mjadala wa Ruto must go.
Recently saw you in an interview on Citizen TV, ukasema right now you are in time ya ni half time.
Yes.
Watu wanapunga unyunyi kidogo na alafu waingie kwenye pale kwenye ground.
Yes. Yes.
Do you feel maybe kutakuwa na another wave of protests?
Yes, very soon. By next week zitakuwa. Very soon, not next month, because ile kitu inafanyika, bro, wale politicians wali mistake half time for full time. Kuna tofauti ya mapumziko na mwisho wa mchezo. Hii game ilikuwa half time na tulikuwa 2-1. Hao washaanza kucelebrate, wanafanya ma homecoming, wanachukua maofisi, wanaiba, wanadhani game imeisha. Sisi tuko kwa locker room na tuko na coach anatuambia sasa defense maze, defense, attack, to change wing maze, left wing maze, mnatuangusha. So tukirudi kwa uwanja, hii game tutashinda. Hii game tutashinda and very soon there's a vote of no confidence on this government. There's a vote of no confidence on this government, yes.
And your signature collections zimefika wapi?
Tumefika 1.8 million and you are going for 5 million. The requirement of IEBC ni 1 million. But IEBC watakwambia 100,000 ziko sawa, 200,000. So wakisema hizi 200,000 tunasema ndio hizi zingine. Hey, ndio hizi zingine. On Wednesday of next week, I'll be calling you guys back to Serena. Nisha book. Mkuje niwaonyeshe. Unajua siku hizi tunataka sisi kwa Ruto mnaona. These are the signatures ziko ready. Tulienda Mombasa, tukaenda Meru, tukaenda Kakamega na saa hii Uhuru Park 20th bado tuta collect signatures. So by the time IEBC wakijaribu kuingia kwa ofisi hivi watatupata. Venye wanaingianga wakifungua ofisi wao watatupata hapo na maboxes za signatures. Tunaenda referendum to reduce the number of counties, to do away with the deputy governors, to do away with the women rep, to do away with the hawa wanaitwaje? Senators, to do away with the nominated members. We must do that. Na hiyo tunafanya during election. Tukienda election tunaenda referendum, hata request do. Unapigia president, unapigia nani nani na pale chini unapigia referendum. Ndio tusitumie pesa, hatuna pesa. Umeelewa?
Ujumbe wote kwa Rais William Ruto tukimalizia.
Just resign. Step down. Yeah? Comedy tunasemanga leave the stage while ukipiga ile joke unatoka. Toka tu, just resign today, not tomorrow. You know why? Ulifire ministers. Kwa nini uliwarehire? You know get? Why did you rehire them? Already unaonyesha una leadership. Yeah? The only thing the president can do if he wants to save himself, but then kuna option B. Dissolve parliament, ongelesha judiciary, dissolve parliament, fire your entire cabinet, fire all the parastatals, ukifanya to save your skin. Tuende elections. Juu hiyo parliament wa Kenya waiamini. Una get? Fire everyone. Fire everyone ukitaka kujisave.
That's the only way out for the president.
Option B, option A, resign. Yeah?
Option B.
Option B, leo, fire all the cabinet secretaries. Fire all the parastatals. Hawa Kenya Power natuongezea nini? Matokens. Fire all the PSs. Fire everybody in government. Dissolve parliament. Yeah? Call for nini elections in 90 days. Pengine, maybe, perhaps. Hiyo ni option B.
That's the only way anaweza
Anaweza jisave yeye.
akosa kufanya hivyo.
Wakenya watastop waseme okay, tulieni, tulieni, ngojeni ehe. Wameenda ministers, sawa. Wameenda parastatal, sawa. Wameenda kila mtu, sawa. Then now we, maybe.
But can he do it really?
He did it once. I don't know why he undid it. Alikuwa sawa. Ile alikuja akafire nini? Akafire ministers. Hii kitu ni kama Farao. Ni plagues. Ni plagues but zinakuja in doses. Ni plagues. Kuna Adani.
Kulikuwa na locust, kwanza ilianza na locust hapa Kenya.
Locust hiyo ni Adani, sema ingine.
Kulikuwa na the protests also, kuna floods, kuna locust zilikuja huu mwaka wakati waliingia kwenye usukani.
Oh, kulikuwa na locust kweli hapa.
Kuwa na locust, ajali barabarani, shule zikachomeka, protest ndio hizo, kukatokea earthquake pia.
Kulikuwa na floods. Shule ikachomeka na watoto, watu wakakufa parliament, earthquake pia. So Pharaoh, his heart has been hardened. Yeah? But unajua venye Pharaoh aliisha. Story iliishaje? So the president is a man who understands the Bible. Yes. So anajua.
Anajua the end.
Yes. So kitu nafanyika ni the plagues. Hazitaisha. Hazitaisha. Zitaongezeka and they get worse. They get worse. Alafu finally Mungu atafungua the Red Sea, Wakenya watapita na hao wa Egyptians wote. Si unajua ni nani wa Egyptians wako parliament wote, Farao na Mao nini wafuasi wake.
Hatutawaona tena. Biblia inasema the Egyptians you see now you shall see them no more.
You shall see them no more. Sasa tunaelekea kwa Red Sea sasa. Na wanatufuata tu, wanatufuata tu na ma chariots. But I'm telling you that God is not with this government. And every time powerful men, strong men, muscled men group on one side to oppress the weak, the poor, and the meek, it is no longer our battle. The battle belongs to the Lord and the victory belongs to us. Mungu anaenda kuchapa watu viboko hapa mbele. Juu hao wengine ni wawiki. Uliona mtoto juzi alibakwa, alisodomaiziwa.
Yeah.
Huyo kijana hajiwezi, mama yake hajiwezi, hana sauti. Lakini Mungu ndio atampigania. Wanaenda kwanza kuchapwa, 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 kuchapwa. Na Mungu sasa ataanza kuwa personal nao. Utaona. Juu sisi hatujiwezi. Ai, si nikienda pale si nitapigwa tear gas na nitashikwa ni one minute. So ni huko. Una get? So if they think they can meet and say wakitukuja tear gas, wakiwa dictatorship. Sasa sisi tushaachia kwa mkono wa Mungu. Na Mungu atatimiza, ata deliver his people, because we are currently in slavery and we are in shackles that is created by the Kenya Kwanza government. And they think they can win because wamekuja pamoja ku self preserve. Ile kiboko ya wananchi ni better. Hii ingine utanikumbuka.
You are among the people who foretold the uprising of the Gen Z.
And it came.
Yeah, it came to pass.
So if I look into the microphone of Plug, I'm not a false prophet. Everything I prophesied came to pass. I'm prophesying again. God is going, the battle belongs to the Lord. The victory belongs to us. One by one, one by one, one by one.
From the presidency hadi viboko.
Hadi MC. Eti MC watakuwa na resign. Wengine watakuwa wanakuambia, "Hey, jana nilikuwa nalala, nikaona moto. Hey, niko na gonorrhea na sijalala na mtu." Bro,
Because wamekataa kusikiza maslahi ya Wakenya.
Bro, utakuwa unaona vitu kwa news unashangaa, what is going on? What is going on? Mheshimiwa anasimama hivi kwenda kwa kampeni hivi, anatoka na matiti pu. Ni mwanaume. Utaona hizi vitu, bro. Kutakuwa na very weird stories. CS for senior ameresign. Kwa nini? Anasema, unaweza kwa nini umeresign? Hey! Hey! Ah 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 ah. CS umeresign kwa nini? Yes, my letter, mimi nimeenda nyumbani. Haku aongei. Juu watoto wamekufa. Watu wamekuwa sodomized. Kuna mama anakuja hapa Uhuru Park, hajaizika mtoto wake ule wa Rongai. Hizo tears. SHIF, unaona kitu hapa na SHIF?
Yeah.
Umeona huyu mzee analia hapo Citizen?
Yeah, the kidney patient.
Hiyo tear ni ya mzee. Afadhali mimi ni kijana. So if President Ruto truly is a man of God, and if the First Lady Rachel is truly a prophet of God, and if they understand by now, they should listen to the voice of God, which is the voice of people. Wakenya wanasema nini? Hawataki new funding model, hawataki new health model. They just do as the people want. Very soon. Sasa tunasema let my people go. Let my people go. Let my people go. Ile Canaan Raila alikuwa anasema
You are among the people who have experienced the hard side of the government, abductions, umepigwa, umeumizwa. Recently we saw Morara Kebaso ameshikwa, also going through the same thing. So what can you say about all that?
watupige, watumaim, Watuue, you can beat a revolutionary, but you can never beat a revolution. You can kill a revolutionary, but you can never kill the revolution. You can maim a revolution, but you can never maim the revolution. Hiyo inaitwanga petroli, unamwaga kwa moto, inalipuka. Hizo vitu wanafanya, mimi wanifanyia mpaka nimechoka, hata wameboeka na mimi. Wameniabduct, wamenishika, wamenipeleka kotini, wameniangusha kwa horse, ukiona hiyo clip ya horse bro, kulikuwa na pavement hapo. Ni Mungu tu ametuweka na sisi. Every action they do is only fueling and boiling. It is boiling nicely. Inachemka hivyo. This government will overthrow itself. Ushaona government imejikuu.
On goal.
On goal, imejikuu. Imejikuu. Ile wakati walikuwa wananishika mpaka kuna time nilikuwa nauza ACS. OCS umenishikia nini? Si umekuja pale ukaniambia Eric toka uende, nilikuwa naenda nyumbani. Kwa nini unajichomea?
Eventually that's what might happen.
Soon, not eventually. Plug, wacha nikwambie. We cannot get to 2027. Tukawa tumekufa half. It is clear that we cannot get to 2027. It has to be now.
By 2027 iko mbali.
Ai, we can't, tutakuwa tumekufa bro. Watu wana nini? Wana sodomiziwa bro. Watu wameuliwa, wanashutiwa, watu wanaabductiwa. So imagine add another 1 year, 2025, another 1 year. Kenya kutakuwa na mtu, tutakuwa tumekufa sisi wote. We can't get 2027. We can't get, bro, sangapi?
Kuna discussions at 10 by the an extra 5 years.
Yeah?
Kuna discussions at an extra 5 years for the president.
Plug. Kenya Kwanza government, William Samoei Ruto, if you want young people to hold guns, if you want us to go the Banana Republic way, if you want young people to, blood to be on the street, washike gun hivi kama South nini inaitwaje hapo Sudan na Lebanon. Fanya hiyo pumbavu ya 7 years. You can only push people so far. Hata paka ukimweka kwa nini kwa kona plug, hiyo paka itakugwara. There are things we cannot be discussing at term limits. Na mazee watu wamekufa leo kwa OC juu ya NHIF. Mazee ma lecturers wako shule, wanafunzi wako shule, walimu wako shule, hakuna madawa. How can we be discussing term limits of a president who we are currently saying must go? Hatumtaki saa hii. So unaongezaje 7 years? Kuna vitu zingine wakijaribu bro, watachoma nchi na wanajua watumie akili pia. We can't have that discussion here bro. Ati sasa president akwenda 7 years. It's retrogressive, it's primitive, it's backwards. Not in 2024.
And not anytime soon.
No, the term limits of every MP and president should be 3 years.
Inafaa hata kupunguzwa.
Yeah, 2. 2 years. We respect them. Moi alifanya nini? Tuna respect Kibaki alijaribu. So president, hata mimi nikiwa president leo, nini ndafanya? Nini ndafanya in 14 years that I can't do in 3 years? Una get? 2 years.
Wow. Tukimalizia, ujumbe kwa Wakenya na ujumbe kwa serikali.
Kenyans, nobody is coming to save you. Nobody is coming to rescue you. You must rescue yourself. You must save yourself.
Kwa serikali, President William Ruto.
Resign. A. B. Dissolve parliament. Dissolve parliament. Fire your CSS. Fire your wanaitwaje watu wa Kenya Power na KBC? Hizo wa corporations and parastatals.
Parastatals.
Maybe perhaps.
You still insisting nini maandamano inarudi?
Bro, maandamano itakuwa next week. Unataka tuanze kuprophesy hapa sasa. Wacha tusichome. Maandamano yanaendelea bro. Kuna walimu huko. Kuna watu wa taxi huko, kuna watu wa airport. Zitakuja zishikane. Unajua ile maandamano ya kwanza ilikuwa Gen Z. Ruto hajaona millennials, Jay-Z, Gen Z wameshikana na mama mboga na boda boda. Bro, si walimu wamejam, lecturers wamejam, taxi wamejam, airport wamejam. Ile ilikuwa ni Gen Z bro. Nakwambia tuko half time. Ruto hajaona mama mboga ameshikana na boda boda na Gen Z na millennial na daktari na pikipiki. Wanaenda State House. Haya. Bro, you cannot do that.
You cannot bulldoze. You cannot force. Kuna 53 million people. Kutoka president mpaka MCA, they are less than 3,000. Unaelewa where I'm headed? Yeah. Kenyans are 53. Leaders are 2,000. They cannot decide for these people. Power is with the people. When waliingia parliament wakakaa kwa hiyo kiti, they took over the power. Now power is with the people. And they will exercise their rights. Go and watch Bangladesh kwa YouTube bwana. Kwani nyinyi hamnanga internet? Kwani hao watu waonangi TV? Hawafuati vitu zinafanyika huko nje na they can't use that to nini, to learn. Nini inafanyika Bomas sahi? Mungu amewafanya hivi. Harden their heart, close their nini. Hata waombe, hata wafast, washatokwa.